Shehena hiyo iliyosemekana kusafirishwa hapa nchini na mwanasiasa maarufu ilipitishwa kwenye bandari ya Mombasa baada ya mwenyewe kudai kuwa ilikuwa na bidhaa za nyumbani, lakini punde tu ilipowasili katika kituo cha ukaguzi wa mashehena cha Changamwe ilipatikana na vikaragosi vya mafuvu na mifupa ya binadamu na kisha kukamatwa.
Raia sisi wenyewe tumebaki kinywa wazi, hatujui tuende wapi, hatujui nani anayeabudu shetani, nani asiyeabudu shetani. We mwenyewe ndo wajua, we kama waabudu Mungu ama waabudu shetani. Lakini ukiniuliza swala la mtu mwingine itakuwa ni kazi ngumu. Kwani hiyo container haikupita kwenye skani huko poti?
Baadhi ya mifupa ya binadamu iliyopatikana ni pamoja na mafuvu, miguu na mikono na vinyago vingine vilivyowekwa pamoja na bidhaa za nyumba ambazo zilikuwa zinasemekana kusafirishwa. Akizungumza na wanahabari, afisa wa masuala ya uhusiano mwema wa KRA Fatuma Yusuf alithibitisha kuwa shehena hiyo iliingia nchini kutoka Uchina tarehe 2 mwezi huu kabla ya kugunduliwa ilikuwa na vikaragosi vya kutisha na mifupa ya binadamu.
Upon verification, we found that the items that were declared were all there, that is, mixed household items and mixed hardware was found. But in addition to that, we found some unconventional items, items which were not declared, but which do not fit the normal description of goods. Some of the items looked like fake human skulls, fake human skeletons, fake human limbs, all those assorted items.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Mombasa walionyesha wasiwasi wao wakisema kuwa kuna haja ya serikali kutoa ripoti ya ibada za kishetani ambayo inasemekana kubuniwa na Rais mstaafu Daniel Arap Moi miaka kadhaa iliyopita. Kufikia sasa uchunguzi unaendelea kufuatia bidhaa za shehena hiyo. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.